Uliza swali.
Kwa jina anaitwa Juma Gunda.
Naam.
Sheikh Yusuf, nilikuwa nauliza ni hivi, mtu amekwenda kwenye mji ambao hakuna Waislamu na yeye anahitaji kuoa, pale sheria ya Kiislamu inasemaje?
Naam. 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 Huyu mtu amekwenda katika mji wa makafiri ambao hakuna Muislamu mule, na yeye anahitaji kuoa. Haruhusiwi kuoa kafiri kwa sababu hakuna Muislamu pale. Dini yetu ya Kiislamu imesema kwamba mtu anapotaka, Muislamu anapotaka kuoa aoe, amuoe mwanamke Muislamu, na pale hakuna Muislamu, kwa hivyo hatoruhusiwa kuoa katika ule mji, kwa sababu wote wale ni makafiri, hakuna Muislamu. Kwa hivyo aende katika mji ambao kuna Waislamu akatafute mke kwa Waislamu, atafute mke Muislamu. Na Mtume ametuambia kwamba tutafute mke mwenye dini, utafute mke mwenye dini na mwenye uchamungu unapotaka kuoa. Lakini hiyo ni katika amru istihbab wa nadib, kwamba amru istihbab inapendeza na ni sunna kutafuta mke mwenye dini ya Kiislamu na mcha Mungu, na si lazima. Unaweza kumtafuta mke ambaye ni Muislamu tu, lakini ucha Mungu hana. Unaruhusiwa kuoa Muislamu na hana ucha Mungu. Ucha Mungu maana yake saa ingine aswali, yeye katamka tu ashhadu an la ilaha illallah, ni Muislamu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lakini haswali, unaruhusiwa kumuoa. Ambaye sio mcha Mungu unaruhusiwa kumuoa, lakini dini yake ni ya Kiislamu, unaruhusiwa kumuoa.
Sasa
Lakini Mtume amesema ni sunna kutafuta mwanamke mwenye dini na mcha Mungu.
kuna shehe nishai kumsikia mimi kwenye Insta huko anasema mwanaume wa Kiislamu anaweza ukamuoa binti wa Kikristo pasi na kubadilisha dini.
Kumbe hayo ndio unauliza. Sawa sawa. Ehe, sheria ya dini ya Kiislamu imewaruhusu Waislamu wanaume waoe wanawake wanaitwa kitabiyati, yani wanawake ambao ni wale wanawake ambao ahlul kitabi, yani wanawake ambao ni watu ahlul kitabi, ni watu ambao ahlul kitabi ambao tumeruhusiwa kuwaoa. Na ahlul kitabi ni nani? Ni Mayahudi na Wakristo. Mayahudi walishikamana na dini ya Kiyahudi na Kikristo, tumeruhusiwa kuwaoa pamoja na kwamba ni makuruhu, lakini si haramu kuwaoa, lakini ni makuruhu kuwaoa wale wanawake wa Kiyahudi na wanawake wa Kikristo, ni makuruhu kuwaoa, lakini si haramu. Makuruhu maanake si haramu, unaruhusiwa kuwaoa. Hata masahaba wameoa. Ilivyoshuka hii aya, kuna aya ambayo imeruhusu katika Qur'ani, ingia katika surati Al-Maida, imewaruhusu Waislamu wawaoe wanawake kitabiyati, kitabiyati. Kwa hivyo ni ruhusa kwa Waislamu wanaume, lakini sio wanawake, wawaoe wanawake ahlul kitabi. Masahaba wameoa kama huu Hudhaifa. Hudhaifa alimuoa mwanamke Myahudi ambaye ameshikamana na dini ya Kiyahudi na akaishi naye bila kusilimu. Na Mayahudi si unajua wanamwabudu Uzaira, wamefanya huyu Uzairi ndio Mungu wao, kama Wakristo walivyomfanya nani Isa, Mtume Isa ndio Mungu wao. Sasa wameruhusu, alioa Hudhaifa, alimuoa mwanamke wa Kiyahudi na bila kusilimu, na ndoa imesihi, unamuoa bila ya kusilimu. Huyu nani huyu ameoa? Uthman. Uthman, ingia katika fiqh sunna. Fiqh sunna. Uthman ameoa mwanamke wa Kikristo zama za Mtume za salam bila ya kusilimu. Mwanamke yule hakusilimu na amemuoa, kwa sababu si sheria imesharuhusu tuwaoe ahlul kitabu. Ameoa bila kusilimu, hawa unawaoa bila ya kusilimu, pamoja na kwamba vitabu vya fiqh vimesema Ni makuruhu kuwaoa kitabiati, ni makuruhu, lakini si haramu, ni halali. Tumeshahalalishiwa tuwaoe wanawake kitabiati. Lakini ndoa hii anaifunga nani? Anaifunga kadhi, isije ikafungwa kule kanisani. Aifunge kadhi wa Kiislamu. Unamtafuta kadhi, kadhi wa Kiislamu ndiye anafunga ndoa hii. Ipo na ni halali kwa 100%. Kwa mtu akikuharamishia hakusoma, hakusoma. Ndoa hii ipo. Kuwaoa mwanamume wa Kiislamu kumuoa mwanamke wa Kiyahudi au mwanamke wa Kikristo ni halali, lakini ifungwe hii ndoa na nani?
Kadhi.
Kadhi. Ni halali kabisa, ndoa hii ipo, mpaka masahaba wameoa. Hudhaifa anakuambia ameoa mwanamke wa Kiyahudi na hakusilimu. Uthman ibn Affan amemuoa mwanamke wa Kikristo na hakusilimu, hakuendelea, amemuoa akiwa na dini yake vile vile, akiwa na dini yake vile vile. Lakini Mtume akwambia tafuta mwanamke Muislamu, tarbat yadaka, tafuta mwanamke Muislamu ndio tarbat yadaka. Amekwambia Mtume hivyo, tafute mwanamke Muislamu, lakini sio kwamba hii ndoa haipo. Ipo hiyo ndoa, ipo kwa 100% na inaendelea mpaka siku ya Kiyama.
Inshallah.
Naam, inshallah.